Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Mkutanisha Twaha Kiduku, mlingoti chuma, bendera chuma. Twaha Kiduku ni miongoni mwa bondia ambaye anapenda kucheza na ring, anatembea sana na ring.
Shosho.
Alafu ni bondia ambaye ni mtulivu, akili nyingi, mentality kama tulivyoshuhudia kwa Asemale. Kwa hiyo ambacho natarajia kukiona kwa Twaha Kiduku, kama unavyoona, natarajia kuona body punching nyingi sana kwa sababu yeye ni mfupi. Kwa hiyo zile nikiangalia tumbo la mpinzani wake ni nahisi kama ni tumbo ambalo halijakomaa sana. Hizi mbavu changa hizi natarajia kuziona Twaha Kiduku akizipiga sana, na hii itamfanya amnyongonyeshe ili aweze kuscore na kushinda ili pambano.
Ni miezi miwili tu imepita kabla ya kucheza tena hivi leo. Alicheza dhidi ya Malawi Limbani Lano, Twaha Kasim Kiduku akafanikiwa kuweza kuondoka na ushindi katika pointi. Leo anakutana na changamoto nyingine ya mwamba huyu ambaye anaitwa Alick Mwenda. Alick Mwenda of course ni raia wa nchi ya Malawi kwa mara nyingine tena anakutana na Malawi mwingine. Kwa hiyo endapo atashinda pambano hili atakuwa amewapiga wa Malawi kwa mara mbili.
Nambari 3 kutoka Malawi kwa maana ya Mwenda na bondia nambari 2 kutoka Tanzania Twaha Kasimu maarufu kama Kiduku. Orthodox stance ni hiyo ni stance, lakini kwa upande wa Alick Mwenda naye pia ni orthodox stance, lakini tofauti ya miaka kati ya hawa mabondia.
Kiduku ni miongoni mwa mabondia ambao ni watulivu sana, hapendi kusumbuliwa kwenye kufight. Yeye anataka box to box, box to box fight, njoo tupigane, no kukumbatiana, no kukimbiana.
Ndio
Ni mtu ambaye anapenda sana kukata ring, ni mtu ambaye anapenda sana kuscore, kukimbia na rings, kuchagua angle, mtulivu, mentality na akili ni nyingi sana kwake. Natarajia
Kwanza kumekucha, tuko hapa sana, lakini kwa wale ambao upo katika majumba yenu, kwa maana nyumbani kwenu mmepumzika baada ya mizunguko mingi, basi mnaruhusiwa kufungulia channel namba 416 katika TV3 Sports kwenye kisimbuzi cha Azam.
anatakiwa kuweza kuziangalia kwa mbinu ya kiukubwa, kwa sababu wote hawa wana experience. Licha ya kuwa Alick ni moja kati ya bondia ambaye amekuwa na wakati mzuri, lakini pia Twaha Kasim Kiduku ndiye bondia ambaye pengine anatajwa na mabondia tofauti tofauti nchini Tanzania. Huyu ndiye bondia ambaye akizungumza Dula Mbabe anamtaja, Idi Pialali anamtaja na mabondia mbalimbali kutokana na uwezo wake, lakini pia kutokana na kile ambacho kinasadikika kwamba ni bondia bora sana. Hassan Mwakinyo amekuwa akihusishwa pia na Twaha Kasim Kiduku.
Miongoni mwa sifa kubwa ambayo inanivutia sana hapa, napenda head rotation ya Twaha Kiduku na movement na step za huyu bondia kutoka Malawi.
Malawi ya Alick Mwenda.
Ukiangalia step Alick Mwenda. Kwa hiyo ambacho anakifanya Twaha Kiduku ni kumbana, ni kumkatia ring, na kama unavyoona Alick Mwenda anamwambia bro, huwezi kunikatia ring, huwezi nakujua huku sio kuzuri bro. Kwa hiyo kama tunavyoshuhudia Twaha Kiduku ni mtu ambaye anapenda sana kukata ring, na hii ndo sehemu kubwa ambayo huwa ana score. Akikata ring anakusogelea, anatafuta angle ya kuscore zile jab and right, jab and right, kwa kama unavyoona hapo. Kwa hiyo kikubwa ambacho anatakiwa akifanye Alick Mwenda ni kuondoka, ni kumove. Kama niona footwork yake ni nzuri sana, kwa zile movement, zile step, zile step kwenye ring, kuondoka zile kumove, inaweza kuwa na faida kubwa sana kwake kumdhibiti Twaha Kiduku.
Na hii ikiwa ni raundi ya pili, Twaha Kiduku akiwa anapeleka left huku za maana kabisa katika bodi ya Alick Mwenda, mkongwe huyu wa masupu kutoka kule nchini Malawi. Tumepambana mapambano 30 na asilimia 45 kati ya mapambano ameshinda kwa KO, lakini katika ile site ya BoxRec ambayo inaweka rekodi za mabondia, yeye ana nyota 1.5 katika uzito wa light heavy katika ranking za kidunia anakamata nafasi ya 867, lakini pale nchini Malawi yeye ni bondia nambari 3 kwa ubora dhidi ya bondia nambari 2 kwa ubora hapa Tanzania, Twaha Kiduku. Mako Stamina, Mako Dinda anaonyesha ubora wake hapa, lakini pia akiwakilisha mkoa wa Morogoro kwa kiasi kikubwa. Wana Morogoro wanajivunia mno kumuona kijana wao akiendelea kuheshimisha mkoa ambao unasema pia unakosa ile sifa ya kuwa na bahari iliyokamilika, kama upepo wa bahari kule Morogoro ni kama vile umewatenga, lakini burudani na heshima ambayo anawapa Twaha Kiduku.
Bwana yeye kosa ile na Alick Mwenda anafahamu kabisa kwamba Twaha Kiduku sio bondia wa kumchukulia kwa wepesi ama sio bondia wa kumchukulia kwa dharau ama masihara kwa wakati wote. Kwa maana mimi binafsi huyu namfananisha na mkongwe Mike Tyson. Twaha Kiduku, hata namna ambavyo ana move, jinsi ambavyo anapeleka jab zake na right hook zake, jinsi ambavyo anapokuja akiwa na kasi, nguvu, hiyo aggressiveness aliyokuwa nayo ndio kitu ambacho kinamfanya kuwa ni bondia tishio ulingoni.
Ni kama vile Alick Mwenda amekuwa makini sana baada ya kupata ile knockdown kwa sababu ameona akifanya uzembe anaweza kuanguka.
Knockdown of course.
Kwa hiyo amekuwa akimkimbia zaidi na hampi uhuru, kwa sababu ukipigana ukikutana na bondia ambaye anapenda kupigana, basi ushindane naye, usicheze na ile style ambayo kaizoea. Unajua kila mtu ana style yake ya kucheza. Sasa ukicheza na ile style ambayo kaizoea mpinzani.
Baada ya pambano kumalizika kwa round 8, mategemeo yalikuwa ni hivyo, lakini pambano limemalizika kwa round ya 3. Mshindi, the winner by technical knockout, Twaha Kiduku.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.